Sana kwa sababu hapa hakuna mkubwa amewahi fika hapa. Tayari unajua iko barabara kutoka Kambu kwenda Loitoktok ambaye ukiingia kwa government, ukiingia kwa State House itafaa kuwekwa lami.
Na unajua hiyo bwana Kitendawili, mahali mimi na yeye tulikosana ni kwa sababu ya kupinga mambo ya kanisa. Ukiona mtu anauliza nyinyi mnatoa wapi pesa ya kujenga kanisa, hiyo ni mtu kweli anaamini Mungu? Mara akisikia mtu ametoka sadaka mahali fulani analalamika ati mbona mnatoa sadaka? Kwani yeye ndiye aliandika Biblia? Si mulisikia Kalonzo naye amechoka? Amesema nikiendelea kusukuma hii mtu nitaonekana mjinga sana, si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi, si hata huyu ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mimi naamini Mungu, si tushikane ndio tutengeneze hiyo serikali ingine ya mwaka ujao?
Mwaka 2007, 2007 ulisababisha vifo vya Wakenya. Mwaka 1982 ulijaribu kupindua serikali ya Moi. Wewe tunakujua ndiye baba wa matatizo katika taifa letu la Kenya. Kama kuna mchokozi Kenya ni wewe, na hatukufichi ni wewe. Ujifunze leo, hata hujashindwa. Na mimi nasema kwa jina la Mungu, Raila, safari hii tutakushinda ushindwe kuamka asubuhi.
Raila Odinga lazima akuje aitishe msamaha, aombe msamaha na aambie Wakenya akishindwa mwaka huu na William Ruto hatalete fujo, hatajiapisha na hataenda kotini ya Supreme Court.